Ladies and gentlemen, hope this video clip finds you well wherever you are. I'm also doing excellent and I'm on set to give you updates on the current affairs in this Republic of Kenya. Today, I'm going to talk about Raila Odinga. As you all know, is contesting for AUC chairmanship come next year, February. Before I continue explaining this, I'm requesting you, if you are watching but you have not subscribed, please, there is a subscribe button that is down here. Press on it to be subscribed. And once you are done, remember to ring the bell that is against the subscribe button so that you can be notified every day the moment I upload any video clip on this YouTube channel. You will be notified automatically by YouTube that I have uploaded a video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way you can support me, and that is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. I'm going to use both English and Swahili where possible and where due. Back to today's analysis. Safari ya Raila Odinga kuwania kiti cha kuwa mwenyekiti katika muungano wa Umoja wa Afrika AU imegonga mwamba. Kwa nini nayazungumza haya? Wengi walikuwa wanatarajia kwamba Raila Odinga atashinda katika kiti hiki baada ya serikali ya Kenya ambayo inaongozwa na William Ruto kuzindua kampeni rasmi kuhakikisha Raila Odinga amechaguliwa katika kiti hicho ifikapo mwaka ujao wa 2025 mwezi wa pili. Lakini kwa wale ambao, those who understands politics of Africa, Raila Odinga is not going to win at all. Nimekuwa nikipitia katika mtandao wa X na nikaona balozi wa Djibouti kuelekea nchi ya Saudi Arabia, Dia Edin, aliandika katika mtandao wa X akasema kwamba yule ambaye anawania kiti hicho cha kuwa mwenyekiti katika Umoja wa Afrika kutoka taifa la Djibouti ndiye akona support kubwa ikilinganishwa na wale ambao wanawania kiti sawia na hicho ambacho anakiwania. Na vile mnaelewa, katika Umoja wa Afrika tuko na mataifa 54, ingawa kuna taifa lingine ambalo liliweza kuzinduliwa. Sasa hivi tuko na mataifa 55 na tuko na shirika ambalo ni la OIC, Organization of Islamic Cooperation, ambalo liko na mataifa 26. Sasa hawa wameunga mkono mwaniaji wa kiti hicho katika Umoja wa Afrika AU ambaye alikuwa waziri katika taifa la Djibouti kwa jina Mohamud Yusufu. Sasa wamesema yeye ndiye anaenda kuungwa mkono na mataifa haya 26. Na kuna mataifa mengine ambayo hayaendi kushiriki katika uchaguzi huu mwaka ujao, na mataifa haya ni matano, yakiwemo Burkina Faso, Mali, Niger, Gabon na Guinea. Sasa ukiyaondoa mataifa matano, tuko na mataifa mengine 50. Tayari mataifa 26 watamuunga mkono Muhammad Yusufu ambaye anatoka taifa la Djibouti. So if you subtract 26 countries from 50 countries, so we remain with 24 countries. Na kushinda kiti hiki lazima upate kura zaidi ya 32. Kumaanisha Raila Odinga kufikia sasa, ingawa kampeni yake ilizinduliwa rasmi, itakuwa vigumu kwake kushinda kwa sababu tayari mataifa yale mengine 26 wamesema kwamba watamuunga mkono mwaniaji kutoka taifa lile la Djibouti. Sasa Raila Odinga kushinda kiti hiki kuwa mwenyekiti katika muungano wa Umoja wa Afrika itakuwa ngumu tena zaidi. Tuko na sehemu mbili, ya Anglophone na ingine Francophone. Kumaanisha Anglophone ni mataifa yale ambayo yanaelewa na yanazungumza lugha ya Kiingereza, na Francophone ni mataifa yale ambayo yanazungumza na yanaelewa lugha ya French ama Kifaransa. Lakini ukiangalia sehemu hizi mbili, wale ambao wanazungumza lugha hii ya Kifaransa wameunga mkono mwaniaji kutoka taifa lile la Djibouti. Sasa wako na usemi mkubwa, na kura hizi wakati zinaenda kupigwa ziko na asiri. Ingawa kuna mataifa 9 ambayo yamehakikishia Raila Odinga kwamba yataenda kumuunga mkono, itakuwa vigumu kwa sababu yeyote ambaye anapiga ile kura haonyeshi ni upande upi amepiga kura yake. Sasa mimi nimeona Raila Odinga amedanganywa na ataanguka mapema. Kufikia sasa tuko na wawaniaji 4, akiwemo Raila Odinga anatoka taifa letu la Kenya. Mwingine anaitwa Anil Gayan kutoka taifa lile la Mauritius, na mwingine anaitwa Richard Randriamandrato, jina ngumu sana, na mwingine ni yule wa Djibouti, Yusuf. Lakini vile inaonekana taifa lile la Djibouti linaenda kushinda na Raila Odinga atarudi nyumbani. Unajua, William Ruto aliamua kusupport Raila Odinga katika kiti hiki ili kutuliza mawimbi makali ambayo yalikuwa yamechacha katika taifa letu la Kenya ya kisiasa. Ndio maana tukaona baadhi ya viongozi kutoka chama cha ODM wakijiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Hiyo ni njia moja ya kutuliza joto la kisiasa katika taifa letu la Kenya. Na katika mataifa yale ambayo yako chini ya mwavuli wa Umoja wa Afrika yanatafuta kiongozi yule ambaye ataendesha shughuli zote za uongozi katika tume hiyo vizuri, wala sio mwanasiasa.
Technocrat ndiye anastahili kushikilia kiti hicho, na wengi wameelewa Ruto alimpendekeza Raila Odinga aende kukiwania kiti kile ili kutuliza joto la kisiasa katika taifa letu la Kenya, na mataifa hayo yanaelewa ni kipi hiki ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya. Sasa itabidi wao kujiondoa kumsupport Raila Odinga, kumaanisha ataanguka mapema. Lakini sisi ni kusubiri tuone ikiwa safari hii ya Raila Odinga itafaulu ama haitafaulu ifikapo mwezi wa pili mwaka ujao wa 2025. Kufikia hapo ndipo natamatisha uchanganuzi wangu wa kisiasa siku ya leo. Tukutane katika kanda ambayo itafuata, lakini nakuomba tu ikiwa haujasubscribe katika channel hii ya Omokenya TV, na kuomba kuna kidude ambacho kiko hapa chini kimeandikwa subscribe, ukibonyeza ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko kando ukaweze kukibonyeza ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV kila siku. Hiyo ndiyo njia moja ya kuhakikisha channel hii yetu ya Omokenya TV imeinuka na kuendelea. Remember to share our content to other WhatsApp groups. I know you have 2-3 groups in your phone. Just share our content and even on Facebook so that we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye-bye.